Diwani ya usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kuwa na tabia isiyobadilika ni kuwa katika uadui na Mungu. Baada ya miaka elfu kadhaa ya upotovu, mwanadamu amekuwa asiyehisi na mpumbavu, pepo anayempinga Mungu, kwa kiasi kwamba uasi wa mwanadamu kwa Mungu umeandikwa katika vitabu vya historia. Na hata mwanadamu mwenyewe hana uwezo wa kutoa ripoti kamili ya tabia zake za uasi wake. Kwa kuwa mwanadamu amepotoshwa sana na shetani na amehadaiwa na shetani kiasi kwamba hajui ni wapi pa kugeukia. Hata wa leo mwanadamu bado anamsaliti Mungu. Wakati mwanadamu anamwona Mungu, anamsaliti, na wakati yeye hawezi kumwona Mungu, bado anamsaliti. Kuna hata wale ambao baada ya kushuhudia laana ya Mungu na ghadhabu ya Mungu bado wanamsaliti. Na hivyo nasema kwamba hisia ya mwanadamu imepoteza kazi yake ya awali, na kwamba dhamiri ya mwanadamu pia imepoteza kazi yake ya awali. Mwanadamu ninayemtazamia ni mnyama katika mavazi ya binadamu. Yeye ni nyoka mwenye sumu, haijalishi jinsi anavyojaribu kuonekana mwenye kuhurumiwa machoni pangu, sitawahi kamwe kuwa na huruma kwake, kwa kuwa mwanadamu hana ufahamu wa kutofautisha kati ya nyeusi na nyeupe, tofauti kati ya ukweli na yasiyo ya kweli. Hisia ya mwanadamu ni usiohisi chochote, ilhali bado anataka apate baraka. Ubinadamu wake si wa kuheshimika, lakini bado anataka kumiliki ukuu wa mfalme. Ataweza kuwa mfalme wa nani na hisia kama hiyo? Jinsi gani yeye na ubinadamu kama huo ataweza kukaa kwenye kiti cha enzi? Mwanadamu kwa kweli hana aibu. Yeye ni mdhalili wa kujivuna tu. Kwa wale kati yenu mnaotaka kupokea baraka, ninawashauri kwanza mtafute kioo na kuangalia picha zenu mbaya. Je, una kile kinachohitajika kuwa mfalme? Je, una uso wa mwanadamu ambaye anaweza kupata baraka? Hakujawa mabadiliko hata madogo katika tabia yako, na wewe hujaweka ukweli wowote katika vitendo, ilhali bado unatamani kuona siku ifuatayo ikiwa ya ajabu. Unajihadaa mwenyewe. Kwa sababu ya kuzaliwa katika nchi ya uchafu vile, mwanadamu ameangamizwa kabisa na jamii. Amekuwa akishawishiwa na maadili ya kikabaila na amefundisha katika taasisi za elimu ya juu. Fikra zilizo nyuma kimaendeleo, maadili potovu, mtazamo mbaya juu ya maisha, falsafa za kudharauliwa, uwepo usio na thamani na hali ya maisha potovu za maisha na desturi. Mambo yote haya yameuingilia moyo wa mwanadamu na kudhoofisha na kushambuliwa dhamiri yake pakubwa. Matokeo yake, mwanadamu kamwe yuko mbali kutoka kwa Mungu na kila mara anampinga. Tabia ya mwanadamu inakuwa matata zaidi kila siku, na hakuna hata moja ambaye kwa hiari yake atatoa chochote kwa ajili ya Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye kwa hiari atamtii Mungu. Wala zaidi ya hayo, mwanadamu mmoja ambaye kwa hiari yake atatafuta uso wa Mungu. Badala yake, chini ya umiliki wa Shetani, mwanadamu hafanyi kitu ili kukimbiza anasa, kujitoa mwenyewe kwa upotovu wa mwili katika nchi ya matope. Hata wanaposikia ukweli, Wale wanaoishi gizani hawafikirii kuuweka katika vitendo na wala kuelekea kumfuata Mungu hata kama wameuona mwonekano wake. Jinsi gani wanadamu wapotofu kiasi hiki wawe na nafasi yoyote ya wokovu? Jinsi gani wanadamu waovu kiasi hiki kuishi katika mwanga? Tabia ya mwanadamu lazima ibadilishwe kuanzia maarifa ya dutu yake na kupitia mabadiliko katika mawazo yake, asili na mtazamo wa akili kwa njia ya mabadiliko ya msingi. Ni kwa njia hii tu ndiyo mabadiliko ya kweli yatapatikana katika tabia ya mwanadamu. Tabia ya upotovu ya mwanadamu inatokana na hali yake ya kupewa sumu na kukanyagwa na shetani. Kutokana na madhara mabaya sana ambayo shetani ameweka katika mawazo yake, maadili, ufahamu na hisia. Ni hasa kwa sababu mambo haya ya msingi ya mwanadamu yamepotoshwa na shetani, na ni tofauti kabisa na jinsi Mungu aliwaumba kwa asili, kwamba mwanadamu humpinga Mungu na haelewi ukweli. Hivyo, mabadiliko katika tabia za mwanadamu lazima yaanze na mabadiliko katika mawazo yake, ufahamu na hisia, ambayo yatabadilisha maarifa yake ya Mungu na maarifa yake ya ukweli. Wale waliozaliwa katika nchi potovu zaidi ndio wasiojua zaidi kumhusu kile Mungu alicho au kumaanisha nini kumwamini Mungu. Jinsi watu walivyo wapotovu zaidi ndivyo wanavyokosa kujua kuwepo kwa Mungu, na ndivyo hisia zao na utambuzi huwa duni. Chanzo cha upinzani wa mwanadamu na uasi dhidi ya Mungu ni kupotoshwa kwake na Shetani. Kwa sababu amepotoshwa na Shetani, dhamiri ya mwanadamu imekuwa bila hisia. Yeye ni muovu, mawazo yake yamepotoka na ana mtazamo duni. Kabla ya kupotoshwa na Shetani, mwanadamu kawaida alimfuata Mungu na alitii maneno yake. Alikuwa kawaida mwenye akili timamu na dhamiri na wa ubinadamu wa kawaida. Baada ya kupotoshwa na Shetani, hali yake ya awali, dhamiri na ubinadamu vilidhoofika sana na viliharibiwa na Shetani. Hivyo, yeye amepoteza utii wake na upendo kwa Mungu. Akili ya mwanadamu imekuwa potovu. Tabia yake imekuwa sawa na ile ya mnyama, na uasi wake kwa Mungu kabisa umekuwa wa mara kwa mara na wa kuhuzunisha zaidi. Hata hivyo, mwanadamu bado hajui wala kutambua hili, na kwa upofu anapinga na kuasi. Ufunuo wa tabia ya mwanadamu ni udhihirisho wa hisia zake, utambuzi na dhamiri. Na kwa sababu hisia yake na utambuzi si timamu na dhamiri yake imezidi kuwa ndogo zaidi, hivyo tabia yake ni ya uasi dhidi ya Mungu. Kama hisia ya mwanadamu na utambuzi hauwezi kubadilika, basi mabadiliko katika tabia yake hayawezekani, sawa na kuwa baada ya moyo wa Mungu. Kama hisia ya mwanadamu siyo timamu, basi hawezi kumhudumia Mungu na hafai kutumiwa na Mungu. Hisia za kawaida inaashiria kutii na kuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa dhahiri kwa Mungu na kwa kuwa na dhamiri kwa Mungu. Inamaanisha kuwa na moyo mmoja na akili kwa Mungu, na si kwa kumpinga Mungu kwa makusudi. Wale ambao ni wa akili potovu hawako hivi. Tangu mwanadamu aharibiwe na Shetani, ametunga dhana kuhusu Mungu, na yeye hajakuwa na uaminifu au kumtamani Mungu. Pia hana dhamiri kwa Mungu. Mwanadamu kwa makusudi anapinga na huweka hukumu juu ya Mungu. Na zaidi ya hapo, Anatupa shutuma kwake nyuma yake. Mwanadamu anajua vizuri kuwa yeye ni Mungu, lakini bado humhukumu nyuma ya mgongo wake. Hana nia ya kumtii na hufanya madai ya kipofu na maombi kwa Mungu. Watu wa aina hii, watu walio na akili potovu, hawana uwezo wa kujua tabia zao za kudharauliwa au ya kujuta uasi wao. Kama watu wana uwezo wa kujijua wenyewe, basi wao wamerudisha kiasi kidogo cha akili zao. Zaidi ya vile watu wanavyomuasi Mungu lakini hawajui wenyewe, ndivyo walivyo zaidi wenye akili isiyotimamu. Chanzo cha ufunuo wa upotovu wa tabia ya mwanadamu ni dhamiri yake iliyofifia, asili yake mbovu na akili yake isiyotimamu. Kama dhamiri ya mwanadamu na hisia vinaweza kurudi kawaida, basi atafaa kwa matumizi mbele ya Mungu. Ni kwa sababu tu kuwa dhamiri ya mwanadamu daima imekuwa isiyosikia, akili ya mwanadamu haijawahi kuwa timamu na inazidi kuwa hafifu, ndiyo mwanadamu amezidisha uasi wake kwa Mungu. Hata akampiga Yesu misumari juu ya msalaba na kumkataa Mungu mwenye mwili wa siku za mwisho kuingia katika nyumba yake, na analaani mwili wa Mungu na anaona mwili wa Mungu kuwa ya kuchukiza na wa hali ya chini. Kama mwanadamu angekuwa na ubinadamu kidogo, hangekuwa mkatili kiasi hicho katika utendaji wake wa mwili wa Mungu mwenye mwili. Kama angekuwa na akili hata kidogo tu, hangekuwa hivyo katika utendaji wake wa mwili wa Mungu mwenye mwili. Kama angekuwa na dhamiri hata kidogo, hangekuwa mwenye shukrani kwa Mungu mwenye mwili kwa njia hii. Mwanadamu anaishi katika enzi ya Mungu kuwa katika mwili, lakini yeye hawezi kumshukuru Mungu kwa kumpatia nafasi nzuri kiasi hicho, na badala yake analaani kuja kwa Mungu au kupuuza kabisa ukweli wa Mungu aliyepata mwili, na inaonekana anapinga hali hii na anachoshwa nayo. Haijalishi jinsi mwanadamu anachukua kuja kwa Mungu, Mungu kwa ufupi daima ameendeleza kazi yake bila kujali, hata kama mwanadamu hajawahi kumkaribisha, na bila kujua yeye hufanya maombi kwa Mungu. Tabia ya mwanadamu imekuwa mbaya zaidi, akili yake imekuwa hafifu zaidi, na dhamiri yake imekanyagwa kabisa na yule mwovu, na kwa muda mrefu imekoma kuwa dhamiri ya awali ya mwanadamu. Mwanadamu hajakosa tu shukrani kwa Mungu mwenye mwili wa kukabidhi maisha na neema nyingi juu ya wanadamu, bali pia anachukia Mungu kwa kumpatia ukweli. Ni kwa sababu mwanadamu hana haja ya kujua ukweli hata kidogo, ndiyo maana anamchukia Mungu. Haitoshi kwamba mwanadamu hawezi kuutoa uhai wake kwa ajili ya Mungu mwenye mwili tu, lakini pia anajaribu kutoa neema kutoka kwa Mungu na anafanya madai kwa Mungu yaliyo mara kadhaa kubwa kuliko kile mwanadamu ametoa kwa Mungu. Watu wa dhamiri na hisia kama hizo huchukua yote haya kama haki yao, na bado wanaamini kuwa wao wamefanya mengi sana kwa ajili ya Mungu na kwamba Mungu amewapa kidogo sana. Kuna watu ambao wamenipa bakuli la maji na kisha kunyosha mikono yao na kudai sawia na bakuli mbili za maziwa, au kunipa chumba kwa usiku mmoja, lakini walijaribu kunilipisha mara nyingi zaidi katika ada ya makazi. Ukiwa na ubinadamu kama huo na dhamiri ya aina hii, ni jinsi gani bado mnatarajia kupata uzima? Nyinyi ni fukara wa kudharauliwa mlioje! Ni kwa sababu ya ubinadamu huu na dhamiri ya mwanadamu ndiyo maana Mungu mwenye mwili anatembea katika ardhi yote, asipate mahali pa makazi.
Wale ambao kwa kweli wanayo dhamiri na ubinadamu wanapaswa kumwabudu na kwa moyo wote kumhudumia Mungu mwenye mwili, si kwa sababu ya kiasi cha kazi aliyofanya, lakini hata kama yeye hangefanya kazi yoyote kamwe. Hili ndilo linafaa kufanywa na wale walio na akili timamu, na ndiyo wajibu wa mwanadamu. Watu wengi hata huzungumza juu ya masharti katika huduma yao kwa Mungu. Hawajali kama yeye ni Mungu au mwanadamu, na wao huzungumza juu ya masharti yao tu na kufuata mafanikio ya tamaa zao wenyewe. Wakati mnanipikia, mnadai malipo ya mpishi. Wakati mnakimbia kwa ajili yangu, mnadai pesa za mkimbiaji. Mkinifanyia kazi, mnadai ada ya kazi. Mkifua nguo zangu, mnadai ada ya kufua. Wakati mnatoa kwa ajili ya kanisa, mnadai malipo ya kurudisha nguvu. Mkizungumza, mnadai malipo ya msemaji. Mkipeana vitabu, mnadai ada ya usambazaji. Na wakati mnaandika, mnadai malipo ya kuandika. Wale nimehusiana nao hata hudai malipo kutoka kwangu, na wale waliotumwa nyumbani hudai fidia kwa uharibifu wa majina yao. Wale ambao hawajaoa au kuolewa hudai mahari au fidia kwa ujana wao waliopoteza. Wale wanaochinja kuku wanadai ada ya uchinjaji. Wale wanaokaanga chakula wanadai ada ya kukaanga, na wale ambao hupika supu wanadai malipo pia. Huu ndio ubinadamu wenu mkuu na wenye majivuno. Na haya ndiyo matendo yanayoamrishwa na dhamiri yenu yenye joto. Hisia zenu ziko wapi? Ubinadamu wenu uko wapi? Wacha niwaambie, mkiendelea hivi, nitakoma kufanya kazi miongoni mwenu. Sitafanya kazi miongoni mwa wanyama waliovalia mavazi ya binadamu. Sitateseka hivyo kwa ajili ya kundi la watu ambao nyuso zao nzuri zimeficha nyoyo za uhasama. Sitavumilia kwa ajili ya kundi la wanyama ambao hawana uwezekano hata kidogo wa kuokolewa. Siku nitakayowapa mgongo ndiyo siku mtakayokufa. Ndiyo siku ambayo giza litakuja juu yenu, na ni siku mtakayoachwa na mwanga. Hebu niwaambie, sitakuwa mwema kamwe kwa kundi kama lenu, kundi ambalo liko chini ya hata wanyama. Kuna mipaka katika maneno na matendo yangu, na vile ubinadamu wenu na dhamiri zilivyo. Sitafanya kazi zaidi, kwani mmekosa dhamiri, umenisababishia maumivu mengi sana. Na tabia yenu ya kudharauliwa inanichukiza mimi sana. Watu wanaokosa utu na dhamira kamwe hawatakuwa na nafasi ya wokovu. Mimi kamwe sitawaokoa watu kama hao wasio na utu wala shukurani. Siku yangu itakapofika, nitanyesha mvua ya moto wangu mkali milele juu ya wana waasi walioamsha hasira na ghadhabu yangu kali hapo awali. Nitalazimisha adhabu yangu milele juu ya wanyama wale ambao wakati mmoja waliupa lugha chafu kwangu na wakaniacha. Nitawachoma wakati wote kwa moto wa hasira yangu wana wa uasi waliokula na kuishi pamoja nami, lakini hawakuniamini na wakanitukana na kunisaliti. Nitawatia wote walionikasirisha kwa adhabu yangu. Nitanyesha ghadhabu yangu kwa ukamilifu juu ya wanyama hao waliotamani wakati mmoja kusimama bega kwa bega na mimi, ilhali hawakuniabudu wala kunitii. Fimbo ninayotumia kumgonga mwanadamu itaanguka juu ya wanyama hao waliofurahia utunzaji wangu na siri nilizonena, na waliojaribu kuchukua starehe ya mali ya dunia kutoka kwangu. Sitamsamehe mtu yeyote anayejaribu kuchukua nafasi yangu. Sitamsamehe yeyote anayejaribu kupokonya chakula na nguo kutoka kwangu. Kwa sasa mnabaki huru kutokana na madhara na kuendelea kujiharibia kwa kuzidi katika mahitaji mnayotaka kutoka kwangu.
Siku ya ghadhabu inapofika, hamtafanya madai yoyote zaidi kwangu. Wakati huo nitawaruhusu kujifurahia hadi mtakaporidhika. Nitalazimisha nyuso zenu kuingia mchangani, na kamwe hamtaweza kuinuka tena. Wakati mmoja au mwingine, ninaenda kulipiza madeni hayo kwenu, na natumaini mnasubiri kwa uvumilivu kuwasili kwa siku hii. Kama viumbe hawa wa kudharauliwa wanaweza kweli kuweka kando tamaa zao kuu na kurudi kwa Mungu, basi wao bado wana nafasi ya wokovu. Kama mwanadamu ana moyo ambao kwa kweli unamtamani Mungu, basi yeye hataachwa na Mungu. Mwanadamu anashindwa kumpata Mungu, sio kwa sababu Mungu ana hisia au kwa sababu Mungu hataki kupatikana na mwanadamu, bali ni kwa sababu mwanadamu hataki kumpata Mungu na kwa sababu mwanadamu hana haraka kumtafuta Mungu. Jinsi gani mmoja wa wale ambao kweli wanamtafuta Mungu alaaniwe na Mungu? Jinsi gani mwenye akili timamu na dhamiri nzuri anaweza laaniwa na Mungu? Ni vipi yule anayemwabudu kwa kweli na kumhudumia Mungu ataangamizwa na moto wa ghadhabu yake? Ni jinsi gani mwanadamu aliye na furaha ya kumtii Mungu kutupwa nje ya nyumba ya Mungu kwa mateke? Jinsi gani mwanadamu ambaye hawezi kumpenda Mungu vya kutosha aishi katika adhabu ya Mungu? Jinsi gani mwanadamu ambaye ana furaha ya kuacha kila kitu kwa ajili ya Mungu kuachwa bila chochote? Mwanadamu hana nia ya kumfuata Mungu, hana nia ya kutumia mali yake kwa Mungu, hana nia ya kutoa juhudi za milele kwa Mungu, na badala yake anasema kwamba Mungu amepita kiasi, kwamba mengi kuhusu Mungu yanakinzana na dhana za mwanadamu. Na ubinadamu kama huu, hata kama mngekuwa wakarimu katika juhudi zenu, bado hamngeweza kupata kibali cha Mungu bila kutaja kuwa hamumtafuti Mungu. Je, hamjui kwamba nyinyi ni bidhaa mbovu za binadamu? Je, hamjui kwamba hakuna ubinadamu ulio mnyenyekevu zaidi kuliko wenu? Je, hamjui cheo chenu ni kipi? Wale ambao kweli wanampenda Mungu wanawaita baba wa mbweha, mama wa mbweha, mwana mbweha na mjukuu wa mbweha. Nyinyi ni vizazi vya mbweha, watu wa mbweha, na mnapaswa kujua utambulisho wenu na kamwe msiwahi kuusahau. Msidhani kwamba nyinyi ni kiumbe mkubwa zaidi. Nyinyi ni kundi mojawapo la wasio wanadamu wabaya zaidi miongoni mwa wanadamu. Je, hamjui lolote kuhusu haya? Je, mnajua ni kiasi gani cha hatari nimechukua ili nifanye kazi miongoni mwenu? Kama akili yenu haiwezi kurudi kawaida na dhamiri yenu haiwezi kufanya kazi kwa kawaida, basi kamwe hamtawahi kuwa huru kutokana na jina mbwa mwitu. Kamwe hamtaitoroka siku ya laana. Kamwe hamtaitoroka siku ya adhabu. Mlizaliwa mkiwa duni, kitu kisicho na thamani yoyote. Kwa hivyo, nyinyi ni kundi la mbwa mwitu wenye njaa, rundo la uchafu na takataka. Na tofauti na nyinyi, mimi sifanyi kazi kwenu ili nipate chochote, lakini kwa sababu ya haja ya kazi. Mkiendelea kuwa waasi kwa njia hii, basi nitakomesha kazi yangu na kamwe sitafanya kazi kwenu tena. Badala yake, nitahamisha kazi yangu kwa kundi lingine linalonipendeza, na kwa njia hii kuondoka kwenu milele, kwa sababu mimi sina nia ya kuangalia walio katika uadui na mimi. Hivyo basi, je, mnataka kulingana na mimi au katika uadui dhidi yangu?